Yes, RK inabidi amshukuru sana dada yake kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye kutoa msaada sana, na hii tunaona kwamba dada yake ni moja kati ya madada ambao wana IQ kubwa sana. Anaona mchezo unaoendelea tangu awali, na ndio maana alijiandaa kabisa kumfanya RK awe katika sehemu salama kabisa, na ndio maana amekuwa mara nyingi akiwa anamzungukia nyumbani kwake ili asiweze kupata na janga lolote kutokana na msongo wa mawazo ambao umeweza kumkabili kutokana na kupitia misukosuko katika masuala mazima ya kimahusiano. Kabla kuendelea mbele, ni kusihi mwanafamilia wa Mapro Media, kama bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuende sawa katika hizi recap ambazo tunazifanya hapa tukiwa tunajadili kwa pamoja nini kinaendelea katika series mbalimbali. Na hii hapa hii ni series ya Siri ya Huba. Episode ya ngapi? Ni episode ya 42. Tunaifunua kimtindo kama huwa. Kisha umesubscribe, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kushare, lakini kudrop comment kwenye comment section, utuambie ni kipande gani ambacho unahisi wewe kimetendewa haki ama hakikutendewa haki. Tuende sambamba sasa tukitazame. Ndio hivyo tuna RK tunamuona akiwa ana mawazo, lakini design fulani kidogo kama anapoa, kwa sababu dada yake imekuwa ni msaada mkubwa sana, amekuwa ni faraja ya pekee kwa muda wote ule. Tunaona mara kadhaa amekuwa akijaribu kumpa huduma mbalimbali na kisha amemwandalia chakula, anambembeleza ale, lakini pia amejaribu kumtandikia kitanda, akimsafishia maeneo yote, na hii yote kumuonyesha kwamba waliopita wamepita. Hebu jaribu kufocus na yale ambayo kwa sasa ni muhimu kwako, kitendo ambacho kinampa kidogo ahueni RK. Na hapa tunamuona akiwa anamtazama dada yake kwa macho ya huruma sana, huku akihisi yes, kuna kitu ambacho kidogo amekitenda dada yake kinachomfanya hawezi kabisa kuondokana na masuala mazima ya mawazo ya kupita kiasi. Lakini hapa tunamuona pia dada yake akimuuliza, unaona sasa ulikuwa unanifukuza niondoke, angekupikia nani? Maanake hadi hivi sasa pengine ungekuwa bado haujala, na unajua usipokula ukiwa na mawazo mambo hayaendi sawa, ni lazima tu uumie. Utaumia moyoni, lakini pia itakufanya uumize mwili kwa sababu hautakuwa na afya njema. Lakini tukiama huko bwana, tunahamia upande wa Maria. Maria tayari tunamuona kinaanza kumramba. Ni kitu kizuri sana ambacho pengine mashabiki wengi watafurahi sana, na hii ni baada ya kumtendea RK mambo ambayo yasiyofaa. Unajua, kipindi ambacho Maria yupo na RK alikuwa akitumia mahusiano hayo kama sehemu ya kumpiga RK, kama sehemu ya kumfanya RK kuwa ni kibonde. Sasa amekutana na Veso. Veso ni kichwa kibovu kwelikweli, anamwambia sikia, nikwambie, mimi sijawahi kutawaliwa na mwanamke na wala sitaki kabisa kutawaliwa na mwanamke, kwa sababu mimi ni mwanaume na kwenye nyumba mwanaume ndiye kiongozi. Kwa hiyo huo upuuzi wako unaotaka kufanya kaufanye huko ulikozoea kwa RK. Mimi sio RK, mimi sio aina mwanaume ambaye anabembeleza mwanamke kama RK. Majibu ya Veso yanaonyesha kwamba ni msharishari fulani hivi na yuko tayari kwa lolote kutokea kati yake na Maria. Majibu hayo yanamfanya Maria apate na mshangao. Anamwambia sawa, nimekuelewa, lakini kama nilivyokueleza kwamba sikuyapenda yale ambayo umeyazungumza na yakome, sitaki tena siku nyingine yajirudie. Umenielewa? Veso anashangaa, kisha anamwambia wewe ni kama nani? Nimeshakwambia acha kunipanda kichwani. Mimi sio aina ya mwanaume ambaye unaweza kupanda kichwani. Kama umezoea hayo, nenda kafanye huko kwa mpuuzi mwenzako RK, sio mimi. Sihitaji kabisa kuniletea habari zako za kuleta. Sijui umenielewa? Kisha Veso tunamuona akinyanyuka na kuondoka zake, huku akimwacha Maria akiwa katika wimbi la mawazo kuona yani yule ambaye alimfuata kwa umbo la malaika leo hii amegeuka shetani. Lakini hiki ni kitu ambacho kinafanya mashabiki wafurahi kwa sababu Maria ndo kama tunavyofahamu kwamba yanayoirudia hapa ni kwa sababu ya matendo yake mabaya yanayomfanyia RK. Kwa hiyo acha kimlambe.
Lakini huku pia tunaona kitu ambacho kinafurahisha sana mashabiki ni baada ya kurudi kwa mke wa Duma. Tunamwona hapo mwanamama mke wa Duma akiwa ameingizana mjengoni. Lakini kama unafahamu kwamba Aisha yeye anafahamu kwamba yeye ndiye mtu pekee ambaye anaishi hapo, ni mtu pekee ambaye anaishi kwamba anahisi kwamba yeye ndiye mke halali wa Duma. Kumbe Duma ana mke mwingine bwana, na leo amekuja kutembelea familia ama kumtembelea Duma. Anamkuta mwanadada hapa, anamuuliza, wewe ni dada wa kazi ama ndugu yake mume wangu? Aisha anashangaa, kwani wewe ni nani? Anamwambia, mimi ni mke wa Duma. Mke wa Duma? Huyu dada anashangaa sana kuambiwa kwamba Aisha ni mke wa Duma wakati yeye ndiye mke wa Duma, kitendo ambacho kinamstaajabisha sana na kisha kumfanya amwambie hebu kuwa serious. Aisha anamwambia mimi ni mke wa Duma. Kisha anamuuliza kwani wewe ni nani na kwa nini umeingia bila kupisha hodi nyumbani kwa watu? Anamwambia mimi mwenyewe ni mke wa Duma. Aisha anashtuka huku akiendelea kumwambia na huyu namuona hapa ni mwanawe Duma, kwa hiyo mimi ni mkewe na huyu ni mwanawe. Aisha anashangaa sana, lakini pia mkewe na Duma anamshangaa huyu Aisha kwamba imekuwaje anaambia yeye eti ni mke wa Duma, kitendo ambacho kinafanya washangaane. Tayari mambo yameumana kweli kweli. Wenyewe wanasema kile kinachoenda basi lazima kitarudi tu. Ubaya wa Aisha kumsaliti RK unamrudia hapa kwa mke wa Duma kuja kumfukuza ndani kama mwizi. Lakini pia ubaya wa Duma wa Maria kumfanyia RK pia unamrejea kwa sababu tayari Veso ameshaanza kubadilika kimtindo. Nini kinakwenda kutokea katika episode ya 43? Tuni pamoja ni sawa, nikukumbushe tena kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele, bila kusahau kushare video zetu. Itakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro Media kwa ajili ya kupata zile kali kila siku ambazo zinazidi kutokea hapa. Tukutane next time, tukutane katika series nyingine, lakini pia tukutane katika episode mpya ya Siri ya Huba. Asante na kwaheri kwa sasa.